Kauli mbiu yetu ni umuhimu wa utatuzi wa migogoro kwa njia ya usuluhishi katika kukuza uchumi endelevu. Tunasema ili tuweze kuzalisha, lazima muda wetu utumike kwenye uzalishaji na utumike na kila mwananchi katika sekta ambayo anahusika, iwe sekta ya biashara, iwe ya kilimo, iwe ya ufugaji, lakini aifanye katika mazingira ambayo hayana migogoro, kwa sababu migogoro inachelewesha mambo. Migogoro inachelewesha uchumi, lakini migogoro inarudisha nyuma. So unaweza ukajikuta unatumia mwaka mzima, miaka miwili, miaka mitatu upo kwenye migogoro. Kama mmeendelea kusikiliza na kufuatilia, unakuta sehemu fulani mgogoro umetatua ambao umedumu miaka 17. Sasa miaka 17 kama ni kipande cha ardhi, tena unakuta hata mahakama imeshaweka zuio, na ninyi na sisi tunatii kwa sababu ni mahakama imefanya nini, imesema. Migogoro kama hiyo, tunapopata elimu kama hii inatusaidia kuimaliza kwa wakati, ili tuweze kuwapata mahakimu wazuri, tuweze kuwapata majaji wazuri, lazima wawe wamepitia shule na vyuo. Kwa naamini Mheshimiwa Hakimu, ndani ya elimu hii mtatusaidia kuwaambia wazazi wote ambao watakiuka matakwa ya katiba kama ilivyobainishwa hapa, tutachukua hatua. Na moja ya hatua ambayo tutazichukua sasa, hapa hakuna kushauriana na kujadiliana sana. Kama sasa hivi tunatumia jukwaa hili kujadiliana, inapofika Ijumaa wiki inayokuja, wiki ya elimu hii yote ikiisha, akabakia kwa mzazi hajapeleka mtoto shule, huyo Mheshimiwa Hakimu atakuwa ni halali yake. Tukimfikisha huko yeye hakuna kusubiri mashahidi wamekwenda wapi. Sasa anajua kwamba mtoto hayuko shule tayari, huo ni mashahidi unatosha, kwa sababu watoto wanalia, wanawalilia watoto wenzao hawaoni shuleni. Mkisikia matangazo haya, jitokezeni, njoni mpate elimu bure, hamtalipia. Wanaoitoa wamelipia ada, wamelipia karo miaka yote, lakini leo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anatoa mishahara, anatoa uwezeshaji ili waweze kuwafikia. Njoni mpate elimu hii bure, hakutakuwa na malipo. Malipo ni kufika, kukaa na kusikiliza. Kwa watu wamekaa vizuri, wanakupa na maji kidogo, unapoza koo wakati unasikiliza. Hapo vipi?
Kwa muda mfupi tuliokaa au tuliofanya kazi, tumeona matukio mengi ambayo yanaongoza ni watu kutokuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu. Watu wanauana, wanakatana mapanga sana kwa vitu vidogo sana, vidogo sana. Lakini pengine elimu hii ikitolewa kwa upana wake, watu wafahamu kwamba kujichukulia sheria mkononi ni kosa. Lakini pia tunapokuwa tunaendelea kutoa elimu, tutajitahidi kuambatana na viongozi wa dini ili angalau sasa watu wafahamu kwamba kwa kufanya hivyo haichukizi tu kwenye sheria hizi za binadamu, lakini pia ni chukizo kwa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu sehemu yoyote tusipokuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu tutaishi kama wanyama. Wanyama hawana hofu, hawana woga, wanaweza kufanya lolote muda wote. Lakini sisi binadamu tumepewa nafasi ya kuwa na utashi, kuwa na uelewa, kuwa na busara. Kwa hiyo tutajitahidi kuwaelimisha na kufanya angalau waelewe kwamba hicho wanachofanya ni kitu ambacho hakipendezi kwa binadamu wenzao, lakini pia hakipendezi kwa Mwenyezi Mungu. Lakini pia tukio lingine ni mimba za utotoni. Watoto wanaozwa na wazazi wao wakiwa bado wadogo, wana miaka 13, 14, 15, kitu ambacho wananyimwa haki zao za msingi za kwenda shule. Wengine wanaachishwa shule, wanafaulu lakini hawapelekwi shule. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo tutavitilia mkazo sana.
Kwa majina naitwa Nuriat Kakuta, ni mkazi wa maeneo ya kitongoji cha Majaliwa. Kwa kweli hii wiki ya Uhamasishaji wa nani ya jambo la sheria, tunashukuru kwa sisi wakazi wa hapa, maana changamoto tulizonazo ni nyingi sana. Ukiangalia vitendo vya kikatili vinavyotendeka ni vingi sana. Tulikuwa tunafikiria tutayapeleka wapi malalamiko yetu, lakini kwa vile wameturahisishia, wametuletea huduma ya sheria hapa tulipo, itakuwa ni rahisi sana kwa sisi kina mama, maana tunafanyiwa matendo ya ukatili ni mengi sana, kuyapeleka pale ili tukaweze kusaidiwa katika vyombo vya sheria. Pia tunamshukuru Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea huduma hii kwa ajili ili iweze kutusaidia pamoja na vizazi vyetu. Tunamrudishia shukrani nyingi sana. Mwenyezi Mungu amtie nguvu na amtie busara na hekima ili aweze kututetea na kutuongoza katika mwenendo uliokuwa sahihi.
Kuadhimisha hii siku ya sheria ni nzuri kwa sababu pia ni kutekeleza agizo la Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Kassim, ambapo amesema watendaji wengi na watendaji wote wanatakiwa wafuate wananchi au waende sehemu husika. Kwa hiyo mahakama wanachokifanya wanatekeleza agizo la Mheshimiwa Waziri Mkuu na wanafanya jambo jema, kwa sababu sisi kama wananchi wengi tunakuwa hatuna elimu kuhusu sheria, wengi tunakuwa hatuna elimu kuhusu mahitaji yetu ama haki yetu. Kwa hiyo kinachotokea na mahakama wanachokifanya ni jambo ambalo ni zuri, kwa sababu watatuelimisha, kwa sababu kuna migogoro mingi, kuna migogoro ya ardhi, kuna migogoro ya ndoa, kuna migogoro mingi mingi sana kwenye jamii yetu. Kwa hiyo mahakama wanapotoka huko na kuja kutuelimisha ni jambo zuri sana, na mimi nimshukuru Mheshimiwa Ibrahim Juma, Jaji Mkuu wa Mahakama ya Tanzania, kwa utekelezaji mkubwa alioufanya, kwanza wa kutujengea mahakama katika wilaya ya Tanganyika, la pia kutupa watumishi ambao ni wenye ueledi mkubwa sana, kwa sababu kama wanatoka kuacha majukumu yao kule na kuja kutoa elimu huku kwa wananchi kama sisi, hilo ni jambo zuri.